Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili nikueleze kwa kina yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Inadaiwa kwamba Rais William Ruto anaenda kumzawadi kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kumuundia nyumba ya kifahari ambayo ni kama zawadi kwake. Nitakueleza katika kanda hii ni nani amesema, ni kipi hiki ambacho anazungumzia, ni kivipi haya yote yatatimia. Katika uchanganuzi tutakuwa tunazungumzia jambo hilo. Nashukuru wale ambao mnanifuatilia ama mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini ukitazama hapa chini kwa kidude kimeandikwa subscribe, hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na ukimaliza kusubscribe kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine. Asante na karibu. Jamaa mmoja kwa jina Ahmed Hashi ni mchanganuzi wa uongozi katika taifa letu la Kenya. Alipokuwa akihojiwa aliweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na siasa zile ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, huku akidai kwamba Rais William Ruto anapanga kumzawadi Raila Odinga na nyumba ya kifahari kwa sababu amemsaidia hapa na pale. Baadhi ya wanachama wa ODM wameingia serikalini, wameshikilia nyadhifa mbalimbali kubwa kubwa, haswa wizara mbalimbali humu nchini, baada ya Raila Odinga kuamua kufanya kazi na William Ruto. Naomba tumsikize, nikirudi tutakuwa tunachanganua kwa undani matamshi yake. Sauti ambayo naweka hewani ni ya Ahmed Hashi, mchanganuzi wa uongozi, ukipenda in English, governance analyst. Tumsikize.
The government is in bed with the ODM. There's no question about it. And in fact, more appointments are coming. Probably the Minister of Interior, the Speaker of the Senate, Mr. Wetangula, is going to be deposed.
National Assembly.
National Assembly is going to be deposed. And I can guarantee you that there will be a bill in Parliament that brings back the BBI, which is the Prime Minister's position that is being put in for Mr. Odinga, because Mr. Odinga is going to fail in his AU chairmanship bid. That's common knowledge. And I just think that Kenyans are educated enough.
Hiyo sauti ni ya mchanganuzi wa uongozi Ahmed Hashi. Amesema kwamba chama cha ODM kiko kwa kitanda na serikali ya Kenya Kwanza. Mazungumzo yao wanaelewana vile wanaendesha taifa letu la Kenya. Na sasa amedai kwamba Raila Odinga katika uchaguzi wa kutafuta uwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU mwaka ujao mwezi wa pili, Raila Odinga haendi kushinda, atazama na amezama tayari. Sasa imejulikana kwamba haendi kushinda kile kiti ambacho taifa la Kenya kupitia Ikulu iliamua kumsupport. Wamegundua kwamba haendi kushinda. Sasa kwa sababu wako na makubaliano yao, ndio maana unaona chama cha ODM kinashirikiana na serikali hata kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani. Sasa Raila Odinga atarudi Kenya baada ya kushindwa kule AU katika kiti kile ambacho anakitafuta cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU. Atarudi Kenya. Kisha baadaye Ruto amepanga kumuundia nyumba ambayo Raila Odinga atakuwa anakaa ya kifahari. Nyumba ambayo nazungumzia ni nyumba ya kumtafutia kiti, kumjengea ofisi ya kifahari ambayo ni ofisi ya waziri mkuu, Prime Minister.
Na sasa Raila Odinga atakuwa anashikilia kiti hicho na afisi hiyo ambayo anaenda kuundiwa ya kuwa waziri mkuu katika taifa letu la Kenya. Amesema huenda BBI hii itarudi ambayo ilifutiliwa mbali. Lakini kwa sababu tunafanya uchanganuzi, nataka tuzame kwa katiba, tujiulize maswali. Ni kivipi position inaweza kuundwa kwa katiba? Kwa sababu katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 hatuna kiti cha uwaziri mkuu. Je, kuna uwezekano kuunda kiti hicho ili kusatisfy other politicians? Ndio, kuna uwezekano. Uwezekano huu ni upi na ni njia ipi ambayo itafuatiliwa kuhakikisha kwamba hii afisi imeundwa vile inastahili? Katiba ya Kenya, tunaenda tuangalie katiba inasema nini. Katika kipengele tuende article 256 tusome inazungumzia nini. Naomba niweke hewani katiba ili tusome pamoja. Nasema hivi: an amendment to this constitution may be proposed by a popular initiative signed by at least 1 million registered voters. A popular initiative for an amendment to this constitution may be in the form of a general suggestion or a formulated draft bill. Yaani ni mswada ambao unaenda kutayarishwa. Kisha baadaye, kwa sababu Wakenya ndio wapiga kura, mswada huo utaletwa kwa Wakenya. Vile mchakato wa BBI uliweza kufanywa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani akishirikiana na Raila Odinga. Ikiwa Ruto anaenda kumzawadi Raila Odinga hii afisi ya kuwa waziri mkuu, itabidi mswada ukaweze kuandikwa. Baadaye mswada huo utaletwa kwa Wakenya ili kuutia sahihi. Na Wakenya zaidi ya milioni 1 ikiwa watatia sahihi zao kupendekeza ama kuunga mkono mswada huo kupitishwa, itakuwa sasa rahisi kwa serikali kuweka matayarisho wa kuandaa referendum. Referendum ni upigaji wa kura, ingawa si uchaguzi mkuu, ila tu kura za kubadilisha kipengele fulani katika katiba. Hiyo ndiyo njia moja ya kufaulisha kiti kuundwa katika nchi yetu ya Kenya kupitia katiba. Je, Raila Odinga ni ukweli anaenda kukabidhiwa hii nafasi? Ikumbukwe kwamba wakati Uhuru Kenyatta alikuwa uongozini, Raila Odinga alipojiunga naye ilionekana picha ingine. BBI ikaletwa ili hizi viti za siasa viundwe ili kuwa accommodate, kuwaleta pamoja viongozi wala ambao walikuwa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sasa the same applies. Huenda Raila Odinga ndio ameweka watu wake kwa serikali, wengi wameshikilia nyadhifa mbalimbali za uwaziri. Je, akishinda AU, Raila Odinga ataretire, atastaafu kutoka kwa siasa? Sahau. Wengi wamekuwa wakisema Raila Odinga anastahili kustaafu, lakini hawezi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wakati uchaguzi ulikuwa unaandaliwa humu nchini 2017, akasema kuna risasi moja anaenda kuwania ili aachane na mambo ya siasa. Ikafika 2017 akawania kiti cha urais, maana ilikuwa inaaminika, ilikuwa inaeleweka ako na risasi moja ya kutafuta kiti cha urais. Ilipofika 2022, Raila Odinga akasema liwe liwalo, liwalo na liwe. Kalonzo tumekuwa tukienda na wewe, lakini this time round tunaenda na Martha Karua. Akaamua akawania kiti cha urais. Raila Odinga kujitenga na kustaafu kutoka kwa siasa ni ndoto ya mchana pasipokuwa na usingizi.
Ikiwa unatazama, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, na hauja subscribe, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ukaweze kusubscribe na ukaweze kubonyeza kengele kiko hapo kando ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi kuhusiana na masuala yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.